Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Ili kufikia kilele cha mafanikio, lazima ukubali kupanda mlima. Usishangae vizingiti au mawe yanayokuumiza mguuni. Hivyo ndivyo maisha yalivyopangwa. Changamoto ni sehemu ya safari, si adui wa ndoto zako. Ukikata tamaa katikati, utakosa kuona mandhari mazuri yanayokungojea juu yako. Hivyo tembea kwa makini, jua kuwa maumivu na ushindi vinashirikiana kukupa ushuhuda wa kweli wa mafanikio. Kama umependa haya ninayokuambia, naomba yafuatilie kwa makini. Maisha ni kujitafuta na kisha kujiumba upya kwa kile unachotamani kuwa. Hii inamaanisha kuwa hujazaliwa ukiwa tajiri, bali unajitafuta kupitia changamoto, maumivu, furaha na mafanikio. Ukishagundua ni nani, unajenga toleo bora zaidi la wewe mwenyewe. Mfano, fikiria mbegu ndogo ya mtende ikiwa itabaki juu ya meza, haitakuwa chochote. Lakini ikipandwa ardhini kupitia giza, shinikizo na maumivu ya kuchanua, inakuwa mti mkubwa wenye kivuli na matunda kwa maelfu. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Changamoto ni njia ya kukuza ukubwa ulionao ndani yako. Msemo maisha sio kusubiri tufurahi, ni kujifunza kucheza katikati ya dhoruba. Usikwame njiani. Unaweza kumiliki pesa, muda, hata nguvu, lakini bila maarifa sahihi mambo yote hayo hayataleta matokeo. Maarifa sahihi ni dira, ni taa inayokuonyesha njia, ni kama matajiri au matairi ya giza au matairi ya gari. Fikiria mtu alinunua gari jipya, akajaza mafuta, akapanga safari ndefu, lakini gari lake halina matairi. Cha ajabu, matairi mapya yapo kwenye buti, lakini hajui kuyaweka. Je, ataondoka pale alipo? Jibu linakuja hapana, hawezi kuondoka. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo bila maarifa sahihi. Unaweza kubeba taarifa nyingi kichwani, lakini kama hujui jinsi ya kuyaweka kwenye matendo, hutafika popote. Methali inasema, akili bila maarifa ni kama taa bila mwanga. Leo nakwambia, usiendelee kubeba matairi bila kuyafunga. Tafuta maarifa sahihi, uyatumie kwa vitendo, na utaona safari yako ikianza kusonga kwa kasi ya mafanikio. Amka sasa, tafuta maarifa sahihi yafunge kwenye maisha yako.